Wakiwa wanakurupuka na maisha wataharibikiwa. Sasa mmojawapo katika msimu huu Kibu Denis ataharibikiwa, si umenielewa? Kwa hiyo mimi nachukua koti ile ya meneja wake kwamba vitu ambavyo anavifanya Kibu si sawa sawa. Kwa hiyo Kibu rasmi kwa maelezo ya meneja wake jana usiku, yule bwana yuko Norway amepata timu ya kwenda kufanya trial. Ndio taarifa ambazo mimi ninazo kupitia kwa meneja wake ambayo walikuwa wanamhoji kina bwana Krauzi. Yeah.
Nina swali hapo MZEE Mtitu, ni kwamba ofa kaipata mchezaji au ofa ilikuwa inatakiwa itumwe kwa klabu kuelekea kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji ni mali ya klabu, si mchezaji huru. Ili linalofanyika lipo sawa na Simba Sports inapaswa kufanya nini kama itabaini kinachoendelea ni vile ambavyo watu wanakiamini au kutolewa taarifa kwa hivi sasa?
Ndio maana nikakwambia kwamba yule bwana sio kwamba hana akili, isipokuwa akili yake anashindwa kuitumia. Akili anazo, ila ameshindwa kuitumia kujua kwamba yeye yuko kwenye mikataba, achukue hatua gani. Ile ofa kwa mujibu wa wakala wake, hata wakala hajui, isipokuwa baada ya wakala kusumbuliwa na klabu ya Simba kwamba mfanyakazi ambayo wao wameingia naye mikataba hawamuoni, na wewe ndo msimamizi wake, ndo akawajibu hivyo. Baada yeye naye kumtafuta, alipomtafuta, maana hapa ilikuwa akitafutwa anajificha, asema nipo Kigoma, sijui niko wapi, sijui niko hivi, kumbe alikuwa hapa hapa anajificha chumbani ama anajificha wapi.
Kigoma, familia.
Lakini jana sasa ndo akafunguka wakala wake baada ya kuona anasumbuliwa na yeye, akasema huyu bwana yupo, lakini katika kuwepo kwake katika Simba Sports Club hayupo, ila huyu bwana amepata ofa kwenda Norway kufanya majaribio kwenye timu ya daraja la kwanza. Lakini sasa ndio namwangalia kwa mimi mwenyewe, hata kama mimi ningekuwa kiongozi kwa mfano, ningesema kwamba yule bwana tayari amekushajiharibia, kwa sababu ataponiletea ile ofa, ile klabu ikiwa imemkubali katika majaribio yake, na mimi katika kutaka kumkomoa, maanake wakati mwingine sasa inakuja mkomoeni. Yes, kafanya mambo ya makusudi kuleta fedhuli. Sasa na mimi naweza, kama mimi ndio kiongozi nasema ubaya ubaya ubaya, sio ubaya ubwela, ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Ubaya ubaya.
Nafanya nini? Naiambia ile klabu inipe fedha ambayo yeye hawezi, wale hawezi kutoa kwa yeye alivyo.
Ili tu umkomoe
Nimkomeshe na mimi. Yes, kama yeye alivyokuwa amenikomesha mimi, anachukua fedha alafu ajitia kurandaranda, na mimi ningemkomesha.
kama ambavyo amekuhangaisha wewe.
Yes.
Yaani ubaya ubwela umegeuka kuwa ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Akia nani Simba mna balaa.
Yaani hiyo sasa inakuwa kumkomanyani Giladi. Ndugu yangu anajua hapa.
Na hawezi.
MZEE Chembela.
Hawezi Simba kwa sababu hawezi kukataa pesa, pesa hana sasa hivi Simba. Hawezi kuweka dau kubwa wala nini. Ataliweka dau hilo la kawaida na Kibu atakwenda kucheza.
Leo umeamka vibaya, mbona sauti haitoki MZEE Chembela?
Njaa inaniuma, sina pesa.
Tayari.
Njaa?
Inaniuma. Kwani wewe unaonaje kwamba wewe unachoona kwamba mimi nimeamka vibaya kwa sababu gani?
Tayari.
Sijaelewa. Leo Young Africans wana mchezo.
Waambie hao sasa, waambie hao wanaocheza, waambie hao wanaocheza mpira ndani.
Hauna vibe. Najiuliza kulikoni MZEE Chembela? Young Africans. Eh?
Waambie hao wanaocheza mpira ndani.
Young Africans leo.
Inabidi uambie wanaocheza mpira ndani.
TS Galaxy.
Sisi leo tuko hadharani saa 10 kama kawaida.
Mpira unaochezewa ndani MZEE Chembela.
Mkae muangalie. Sisi hatuwezi kuangalia mpira wa vyumbani bwana. Umeona, sisi tunaangalia mpira wa hadharani.
Mpira wa vyumbani ni wa aina gani huu?
Si hao Simba wote kwa wameanza kucheza huko pre-season siji nini siji takataka, ushawaona?
Kumbe ni wa chumbani.
Si ndio wote hao wanacheza mipira ndani? Ndio hao wote wanacheza mipira ndani.
Lakini taarifa za mpira wa chumbani umezipata vipi kwa Simba Sports?
Hazina uhakika. Hazina uhakika.
Taarifa za mpira wa chumbani wa Simba zinasemaje?
Ndio nakwambia hazina uhakika, hata kama zimetokea mbili siji tatu siji nne, hazina uhakika, hatujaziona.
Matokeo yake yako vipi?
Yanga kafungwa 2-1, watu wote wameona, dunia nzima. Sio Tanzania tu, dunia nzima imeshuhudia Yanga kafungwa 2-1 na timu moja kubwa sana kutoka Ujerumani.
Imeshuhudia Ujerumani. Bana MZEE Mtitu, Simba Sports imecheza na Kanar Football Club kule Ismailia nchini Misri.
Sasa anaibisha nani?
Lakini taarifa tulizozipokea ni za mabao ambayo yalipachikwa na Charles Jean Ahoua pamoja na Okejepha, unazungumziaje mwanzo wa maandalizi ya Simba Sports ikikutana na timu pinzani kuelekea msimu unaofuata, hususan tarehe 8 kuna dabi inafuata?
Sema Yanga.
Kwanza kabla sija kujibu hilo, ni kujibu la kakaangu hapa alilosema kwamba wao wanacheza hadharani.
Mzee Chembela,
Hajui kwa nini wao wanaonyeshwa mechi zao.
Tupe sababu Mzee Mtitu.
Najua.
Kujua hajui.
Hajui. Hebu msaidie.
Kwanza waulize chombo gani kinachoonyesha.
Nasema hivi, mi najua kwamba Azam tuko nao pamoja sisi, ndugu zetu, matajiri zetu. Hawa si walizira. Unajua kuzira?
Walisusa.
Ukisusa wenzio wanakula.
Kwa waliposusa nyie mkala.
Sasa tufanye nini?
Hamna muda wa kupoteza.
Wakuwa nini?
Turudi kwa Mzee Mtitu.
Sasa hicho chombo ambacho anakizungumza yeye, wao haki zao zote za matangazo wameuza kwa Azam. Mimi sikuuza, na vyombo vyangu maalumu ambavyo navitumia kwa ajili ya kuingiza fedha. Wao tayari washauza haki zao.
Atuonyeshe tu.
Sijui umenielewa? Hawa hata mazoezi yao yanaonyeshwa na Azam. Lakini mimi hata mazoezi ukiyataka unaingia kwenye app Yes.
ya Simba Sports.
Halafu unatizama vyombo. Sasa hivi sio anasahau, havijui. Sasa nampa ilmu ili ajue kwamba hilo ndio sababu la kubwa la wao mechi yao, hata wakicheza na Magereza pale Kigamboni, mechi inaonyeshwa
kwa sababu kuna watu wenye haki ya matangazo,
na wakithubutu kuweka kwenye app ya kwao tayari mkataba wamekiuka
masharti ya mkataba.
Ya mkataba. Lakini mimi hata nikionyesha mazoezi uwani hakuna mtu wa kunihukumu. Kwa hiyo hivi vitu lazima avielewe. Halafu katika hili uliloliuliza la
No.
Wachezaji hao walio
Twende na hili hili mpaka lishe mwisho wake. Mimi hujarudisha kwangu. Twende na hili hili. La mpira wa vyumbani.
Yaani tunasutana tena.
Hili halitaisha. Twende kwa Jean Charles Ahoua.
Anasema hivi. Yes, anasema mpira wa Simba unaonekana kwenye app ya Simba. Wewe si unacho kijiji cha dunia?
Ninacho.
Umeona?
Nini app ya Simba?
Umeingia ukaona?
Unalipia
Ndio umelipia ukaona?
Yes.
Tutoe 2000 hapa. Mimi na 2000 nayo. Tulipia nionyeshe.
Akudhihirishie,
Hiyo mechi. Tumpe huyu.
Hebu hifadhi kwanza pesa.
Lete kwanza.
2000.
Ndio lete.
Ngoja ipo hapa.
Umeona ilmu hivyo kwa umeona ilmu?
Mpe wewe. Mpe wewe. Mpe wewe. Akalipia hapo aonyeshe hiyo mechi ya Simba kwenye hapo.
Sasa mpaka muda wa kwenda kulipia hadi arudi hatutamaliza.
Lete Lete kwanza hiyo hela ya supu bwana.
Tuendelee Mzee Mtitu.
Umeona kwanza.
Huyu supu mimi namnunulia. Asiwa kanyage kanyage watu hao wanacheza mpira vyumbani.
Sasa hapa hatusutani. Tunaelekezana.
Unalipia kabisa kifurushi.
Umeelewa eh? Umeona kwamba kuna utofauti wa uelewa eh?
Utofauti wa uelewa lazima uwepo.
Kwa nini?
Kwa sababu matumizi ya kutumia akili yanapishana. Unavyoishirikisha kwako pengine tofauti na anavyoishirikisha mwenzako.
Kwa mfano hata serikali unataka kulipia labda malipo ya serikali ama uko kwenye Airtel, sawa, kuna app yao ambayo huwezi ukaingia mle, lazima uwe na salio pia ulipie. Sasa huyu mzee wangu ndio maana nikakwambia huyu kaka yangu mimi.
Kuna mtu wa digitali na kina analog.
Twende kwa Jean Charles Ahoua, nataka kusikia maoni yako. Ni lipi ambalo mnalo la kuzungumza kwenye hili? Nitakufuata kwako Chembela ili tusaidie pia.
Charles Ahoua na nani mwingine?
Okejepha.
Okejepha. Niseme kwamba kwa namna walivyoanza wanaanza vizuri. Ushanielewa eh? Wanaanza vizuri na mwendo wao, kwa sababu unapokuwa kwenye timu kwa mfano umefanya mazoezi ya wiki mbili wiki tatu na wewe bado mpya, ukiingia katika mechi ukipata manufaa, basi pale umeanza vizuri
kabisa.
Kwa hiyo wale siwezi kuwazungumzia sana, lakini nasema kwa mwendo wao, kwa mwanzo wao waliouanza kule waliko wameanza vizuri.
Kwa hiyo
sasa usiseme kwamba tarehe 8 itakuwaje. Humo sasa mnakwenda kwingine. Unajua tatizo lenu nyinyi waandishi ama watu wa blogo hizi, vichwa vyenu vyote vimejaa mechi tarehe 8. Simba hawaandai mechi kwa ajili ya tarehe 8. Sawa?
Tarehe 8 ni mapitio kwa